Anasema rahimahullahu ta'ala akisherehesha maneno ya al-Imam hapa, adhkuru baina yaday al-kalami ala ibarati ash-shaykh rahimahullahu ta'ala muqaddima, ninataja mbele za maneno juu ya ibara, yani maelezo ya Sheikh rahimahullahu ta'ala, nataja muqaddima. Wa hiya, na muqaddima yenyewe ni kwamba anna an-nasa fi itlaqi mithli hadhihi al-alfadhi thalathatu aqwal, kwamba watu anakusudia ahlul ilm, yani watu katika kulitaja na kuliachia moja kwa moja, kuziachia moja kwa moja mfano wa alfadhi hizi za taala anil hudud wal ghayat wal arkan na hakadha, kuna sampuli tatu, kuna kauli tatu ndio wanawachuoni. Fataifatun tumfiha, kundi moja linapinga moja kwa moja kwamba haya hizi ibara hakuna kabisa, hazifai. Wa taifatun tuthbituha, na taifa nyingine fataifatun tamfiha, kuna kundi ambalo linazipinga zinazikanusha. Wa taifatun tuthbituha, na taifa nyingine, kundi lingine linathibitisha moja kwa moja kwamba ibara hazina neno. Wa taifatun tufassilu, na kuna kundi jingine linafanya tafsil, linapambanua. Huyu imamu amefariki mwaka 792 ambaye amesherehesha hii al-Imam ya Imam Tahawi ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Wa humul muttabi'una lisalaf, hawa ambao wamefanya tafsili sasa wanafanya upambanuzi katika maneno haya, hawayaachi hivi hivi yalivyo, na hawa ndio wenye kufuata salafu salih. Fala yutliquna nafyaha wala ithbataha, wao hawaachi moja kwa moja katika kukanusha hizo ibara wala kuzithibitisha moja kwa moja, illa idha buyina ma uthbita biha fahuwa thabit, isipokuwa likibainishwa kile ambacho kimethibitishwa kwa hizo ibara, basi hilo ni kuthibiti hicho. Wama nufiya biha, na kile kilichokanushwa na hizo ibara, fahuwa manfiyun, hicho kimekataliwa. Yani ikitokea ibara hizi zimekithibitisha hicho kitu na kinafaa kufanywa hivyo, zitafaa kwa wakati huo. Na kadhalika zikiwa ni zenye kukanusha hicho kitu, basi kadhalika kitakanushwa. Akaenda mpaka akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, walaysa lana an nasifa Allah ta'ala bima lam yasif bihi nafsahu wala wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam nafya wala ithbata, wa inma nahnu muttabi'una la mubtadi'un, falwajibu an yunzara fi hadha albab, a'ni bab as-sifat. Iliyowajib ni kutazamwa katika huu mlango, nakusudia mlango wa sifa. Fama athbatahu Allah wa rasuluhu athbatnah, ila alilothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake talithibitisha. Wama nafahu Allah wa rasuluhu nafainah, na lile ambalo amelikanusha Allah na mtume wake tutalikanusha. Wal alfadhu allati warada biha an-nass, na alfadh ambazo zimekuja nasi juu yake, yu'tasam biha fil ithbati wan nafi, zinakingwa kwazo ibara hizo alfadhi hizo kwa kuthibitisha na kukanusha. Fanuthbitu ma athbatahu Allah wa rasuluhu, tathibitisha yale aliyothibitisha Allah na mtume wake, min al-alfadhi wal maani, katika lafz, katika matamko na maana. Asema wanamfi ma nafathu nususuhuma min al-alfadhi wal maani, na tunakanusha zile ambazo nusus za kitabu na sunna zimekanusha matamko yake na maana zake. Kisha asema amma al-alfadhu allati lam yarid nafyuha wala ithbatuha, ama alfadh, matamko ambayo hayakuja kukanusha kwake wala kuthibitisha kwake, la nutliqu, hatuyaachii sisi kwa kuyaachia moja kwa moja, hata yunzara fi maqsudi qailiha, mpaka kutazamwe katika makusudio ya yule msemaji wake. Yule msemaji wake anakusudia nini akiyataja haya maneno, alhad walghayat wal a'dha wal arkan, uangaliwa makusudio yake akusudia nini huyu. Fa in kana ma'nan sahiha qubil, ikiwa ni maana ambayo iko sahihi ukubaliwa. Lakin yanbaghi at-ta'biru anhu bi alfadhi an-nususi duna al-alfadhi al-mujmala, lakini inatakiwa kutolewa maelezo, inapasa kutolewa maelezo kwa hiyo lafdhi aliyoitaja kwa lafdhi za nusus, pasi na lafdhi za mujmala za kufunga funga maneno. Ukataya la semaje aliposema kwamba taala anil hudud wa madha wa madha, kwamba usilete kwa alfadhi za mujmala, illa inda alhaja, isipokuwa pakiwa na haja, wakati wa haja patakubalika. Min qara'inin tubayinu almurada wal haja, kwa ishara ambazo zinabainisha muradi na haja. Mithlu an yakuna alkhitabu Ma'a man la yatimu almaqsudu ma'ahu, mfano kuwa lile tamko liko pamoja na yule ambaye hayatimii makusudi pamoja naye, illam yukhatab biha, akiwa hakuyatumia matamko haya, hakuyataja matamko hayo. Yani mfano mtu anazungumza na watu mafalaisofa, sawa, kuna maneno anaweza akayatumia kwa sababu ya vile wanavyotaja wao. Nitakupeni mfano. Mfano, baadhi ya taifa wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe wake, sawa, kama Jahmiya wanasema Allahu fi kulli makan, Allah yuko kila sehemu, simenielewa? Alafu akaja mwanachuoni anayewajibu akasema Allahu la makana lahu, Allah subhanahu wa ta'ala hana sehemu, anakusudia sehemu ambayo ni makhluq. Tunafahamiana? Na anachokusudia al-Imam rahimahullah ta'ala, anakusudia sehemu ambayo ni makhluq, kama alivyotaja hivyo Abu Ya'la na kadhalika nani na nani na Asijzi. Wao ndio mwendo waliokwenda nao katika vitabu vyao hivi ambavyo ameleta kama ushahidi Bwana Ayubu. Na ukisoma kitabu chake, kwa sababu yeye ananukuu vile vijikauli ambavyo anatumiwa, si kwenye message, si wapi, haangalii kwenye kitabu. Sasa maneno yako humu. Humu alikuwa akiwagonga akina Ashaira, akina Karramia na kadhalika, akina nani, Mu'tazila, Jahmiya, wote kawagonga humu. Na yeye alikusudia kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuthibitisha kwamba yuko juu tena kwa dhati yake. Ndio maana akaambia la makan, Allah hana sehemu, ay makanu mawjud, sehemu ambayo ni makhluq, imeumbwa. Amma almakanu aladami alladhi laysa bimakhluq, ambayo si kiumbe, ndiko aliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye la ya'lamuhu illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sisi haturuhusiwi kumletea kaifu, namna alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huko, sababu hatujui. Mnanielewa? Sisi hatujui namna Allah alivyo, lakini tunathibitisha kwamba Allah yuko kwa dhati yake huko aliko juu ya arshi. Na tukisema kwamba yuko juu ya arshi, sisi katika Ahlus-Sunna hatuthibitishi kwamba Allah amekaa juu ya arshi, kwa sababu Ayubu katika madai yake anasema ukisema yuko juu ya arshi, kwa maana ameambatana na arshi au yuko karibu na arshi. Kwa hiyo akaniuliza swali kwamba je, Allah ana haddi? Allah ana mpaka? Sasa sikiliza maneno ya al-Imam rahimahullah ta'ala wa Shaykh rahimahullah ta'ala, baada ya kujenga msingi wa Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi anasema wa Shaykh rahimahullah ta'ala, na Shaykh al-Imam at-Tahawi rahimahullah ta'ala arada ar-radd bihadha al-kalam ala al-mushabbihati ka Daud al-Jawaribi, amekusudia kuraddi kwa haya maneno, kuraddi juu ya mushabbiha kama Daud al-Jawaribi wa amthalihi al-qailina, na mfano wake katika wanaosema inna Allaha jismun, hakika Allah ni kiwiliwili. Na hakuna katika Ahlus-Sunna aliyesema hivyo, wala sisi hatusemi hivyo kwamba Allah ni kiwiliwili. Kisha wa innahu jutha, na kwamba yeye ni jauhar, wa a'dha'un, na ni viungo, Allah Subhanahu wa ta'ala na viungo, wa ghairu dhalika, na mfano wa hayo. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Kisha sema fal ma'na alladhi aradahu ash-shaykh rahimahullah, maana alikusudia Sheikh rahimahullah ta'ala min an-nafyi alladhi dhakarahu huna haqqun, kutokana kukanusha ambako amekutaja hapa ni haki. Tunafahamiana? Lakin hadatha ba'dahu man adkhala fi umumi nafyihi haqqan wa batila, lakini wamezuka baada yake al-Imam at-Tahawi rahimahullah ta'ala kama Ayub Kibwengo, akazuka mtu huyu akaingiza katika umumi ya nafi ya Imam rahimahullah ta'ala kwa kukanusha Imam rahimahullah ta'ala aliposema kwamba ta'ala anil hududi wal ghayati wal arkani wal a'dha'i wal adawat, yeye akaingiza haki na batil. Tunafahamiana? Kwa ajili ya malengo yake aliyokuwa nayo. Yeye malengo yake ni kukanusha kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walipokuwa wameingiza haya wakatumia maneno ya Imam At-Tahawi rahimahullah ta'ala, hali ya kuwa yeye alikuwa akizungumza na mushabbiha ambao wamekanusha uwepo, wakasema Allah subhanahu wa ta'ala ni jismu au wakasema ni jauhar na mfano wake. Kwa hiyo anasema fayuhtaju ila bayani dhalik, kunahitajika kujua kubainisha hili. Wa huwa anna salafa, na hiyo ni kwamba salaf muttafiquna ala anna albashara, wameafikiana juu ya kwamba wanadamu la ya'lamuna lillahi haddan, hawajui kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka, wa annahum la yahudduna shay'an min sifatihi, na kwamba wao hawaweki mipaka kwa chochote katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, hawaweki mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Qala Abu Daud At-Tayalisi, amesema Abu Daud At-Tayalisi rahimahullah ta'ala, kana Sufyan wa Shu'bah wa Hammad ibn Zaid wa Hammad ibn Salama wa Sharik wa Abu Awana La yahudduna wala yushabbihuna wala yumathilun, walikuwa hawa hawampekei Allah mipaka wala hawamfananizi Allah, hawamshabishi Allah wala hawamfananizi na chochote. Yarwuna alhaditha wala yaquluna kaif, wanapokea hadithi wala hawasemi namna, hawaleti namna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Wa idha su'ilu qalu bil athar, na wakiulizwa wanasema kwa athar vile zilivyokuja. Wasayati fi kalami shaykh, na itakuja katika maneno ya Sheikh, waqad a'jaza 'anil ihatati khalqahu, na hakika Allah ameshindisha kutomzunguka kwa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake. Fa'ulima anna muradahu, ikafahamika kwamba muradi wake Allah, anna Allah anna muradahu, kwamba muradi wa Sheikh anna Allah yata'ala an yuhita ahadun bihaddihi, ikafahamika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka na kuepukana na kuzungukwa na yeyote kwa haddi yake, yani kwa mipaka yake, kwamba Allah anaweza kuzungukwa kwa mipaka, kwamba ukamjua kwamba Allah anaishia hivi. Ndio hiyo kaifu sasa inayokusudiwa, yani namna kwamba Allah yuko hivi, anaishia hapa, anakwenda hivi, yani ala kulli hali ukawa unaleta unamwekea mipaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya makusudio haya ya hadd. La anna al-ma'na annahu ghairu mutamayyizin an khalqihi, sio maana ya kwamba la nahudduhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kujitenga, mwenye kujitamayaz, mwenye kujitenga na viumbe wake, munfasilin anhum, mwenye kujitenga nao, mubayinin lahum, yote ina maana moja, mwenye kujiepusha, mwenye kujitenga nao. Kwa sababu anasema suila Abdullah ibn al-Mubarak, aliuliza Abdullah ibn Mubarak, bima na'rifu rabbana, ni kwa kitu gani tutamjua Mola wetu? Akasema bi annahu ala al-arsh, kwamba yeye yuko juu ya arsh, bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake. Qila, kukasemwa bihaddin, kwa mpaka. Qala bihaddin, akasema ndiyo kwa mpaka. Sikiliza maneno yanaendelea. Wa min al-ma'lumi, na lenye kufahamika, miongoni mwa lenye kufahamika, anna al-hadda, kwamba haddi yuqalu ala ma yanfasilu bihi ash-shay'u, husemwa kwa kitu ambacho alama yanfasilu bihi ash-shay, kwa kile ambacho kinatengwa, kinapambanuka kwacho kitu kingine, kinapambanuka kwacho kitu, wayatamayazu bihi, na kinatamayaz nacho, yani kinajibagua nacho au kinajitenga nacho, min ghairihi, kuachana na kitu kingine. Kwa maana ukisema had, mpaka ni hapa mpaka hapa mathalan, sio? Kwa maana yake ni kwamba kitu kimejitenga na hiki. Wallahu ta'ala ghairu halin fi khalqihi, na Allah ta'ala si mwenye kuingia ndani ya viumbe wake, wala qa'imun bihim, wala si mwenye kuwategemea, bal huwa alqayyumu alqa'imu binafsihi almuqimu lima siwahu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwasimamia waja, kusimamia mambo ya waja, mwenye kujisimamia yeye mwenyewe, mwenye kusimamia asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Falhaddu bihadha almaana, tukisema had kwa maana hii, la yajuzu an yakuna fihi munaza'atun fi nafsi al-amri asla, haifai, la yajuzu, haifai an yakuna fihi munaza'a, kupatikana ndani yake makindano, kwanza kugombana, mbona unasema had kwamba Allah ana mipaka? Tunafahamiana, hilo halina munazaa ndani yake katika nafsi ya jambo asli hasa. Fa innahu laysa wara'u nafyihi illa nafyu wujudi rabbi wa nafyu haqiqatihi, kwa sababu hakuna nyuma ya upinzani huu, upinzani wa haddi hii ambaye ameitaja Sheikh rahimahullah ta'ala, isipokuwa kupinga kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupinga uhakika wake kwamba Allah yupo. Tunafahamiana. Akaenda mpaka akasema wa amma lafdhul arkani wal a'dha, wa amma lafdhul arkani wal a'dha wal adawat, ama lafdhi ya arkan, a'dha na adawat, yani viungo, fayatasallatu biha an-nufatu ala nafi ba'd as-sifati ath-thabitati bil adillati al-qat'iyyati. Asema wamesalitika kwazo hivi hivi ya mambo ya viungo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana viungo au hana viungo. Wamesalitika kwa hayo wale wenye kupinga juu ya kupinga baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimethibiti kwa dalili. Kwa maana kuna watu wamesalitika na haya walipoona kwamba Allah, yani imamu aliposema hivi mfano kwamba laisa lahu a'dha wala adawat wala madha, wao wakasalitishwa na haya maneno kwa kuzipinga sifa za Allah ambazo zimethibiti, kalyadi walwajhi, kama kupinga kwamba Allah hana mikono wala hana uso. Qala Abu Hanifa rahimahullah ta'ala fi al-fiqh al-akbar, amesema Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, Imam Abu Hanifa fiqh al-akbar, lahu yadun, ana Allah mkono, wa wajhun, na uso, wa nafsun, Allah subhanahu wa ta'ala na dhati, kama dhakara ta'ala fi al-Qur'ani min dhikri al-yadi wal-wajhi wan-nafs, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an katika kutaja mkono na wajhi na uso.
Na dhati, fahuwa lahu sifatun bila kaif, hizo ni zake yeye sifa pasi na kaif. Wala yuqalu inna yadahu qudratuhu. Sikiliza Ayubu, wala hakusemi kwamba mkono wake ni uwezo wake, wa ni'matuhu, na neema zake, lianna fihi ibtalu sifa, kwa sababu ndani yake kunapatikana kubatilishwa sifa au kubatilisha sifa. Mpaka akasema walakin la yuqalu li hadhihi sifat innaha a'dha'u, lakini hakusemi kwa sifa hizi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana viungo au jawarihun au ana viungo au adawat, ndio viungo au arkan. Lianna aljuz'a ruknu almahiyya, kwa sababu sehemu ni nguzo ya kitu cha hakika. Hapa inabidi unajua, hapa anazungumza na mafalsafa al-Imam Abu Hanifa, kwa Abu Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Kwa hiyo inawezekana baadhi ya watu wananielewa, wengine hawaelewi. Tafahamiana? Na watu wamechoka kweli kweli. Nisamehe, tuna siku moja tu. Anasema kwa sababu sehemu, anasema sehemu ni nguzo ya kitu hakika. Yaani wewe ukisema Allah subhanahu wa ta'ala ana a'dha kadha wa kadha wa kadha, kwa maana kwamba hiyo kwa mwanadamu iko hivyo, kwamba mwanadamu sana jismu, sio? Kwa hiyo jismu ndio inatarakab alaihi hadhi al-ashya, yanatarakab juu yake vitu hivi a'dha. Sasa Allah hayuko hivyo, kwa sababu wallahu ta'ala huwa al-ahadu samad, sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mmoja mwenye kutegemewa na viumbe, la yatajazza, hagawanyiki. Tunafahamiana, Allah hagawanyiki subhanahu wa ta'ala. Wa amma lafdhul jiha, ama lafdhi ya jiha, sisi tunaposema jiha, faqad yuradu bihi ma huwa mawjudun wa qad yuradu bihi ma huwa ma'dumun. Mara nyingine hukusudiwa, huenda ukakusudiwa kwa kile ambacho kipo na kile ambacho hakipo, neno jiha. Wa min al-ma'lumi, na ile lenye kufahamika, annahu, kwamba mambo yalivyo, la mawjuda illa al-khaliqu wal makhluq, hakuna kilichokuwepo isipokuwa muumbaji ambaye ni Allah na viumbe. Fa idha urida bil jihati amrun mawjudun ghairu Allah ta'ala kana makhluqan, ikikusudiwa kwa jiha kitu ambacho kipo asiyekuwa Allah ta'ala, basi hicho ni kiumbe. Wallahu ta'ala la yahsuruhu shay'un, na Allah subhanahu wa ta'ala hakimzingiria kitu chochote, wala yuhitu bihi shay'un, wala hakimzungukia kitu chochote, min almakhluqat, katika viumbe. Ta'ala Allahu an dhalik. Kisha akasema wa in urida bil jihati amrun adamiyun, ile tuliyozungumza, na ikikusudia kwa jiha kitu ambacho hakipo. Sasa Ayubu alipofika hapa katika maneno yale anasema kuna mwanafunzi mmoja wa Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala ambaye naye amepata zair, amepinda, lakini akamtaja kadhani katika Ahlus Sunna, akasema sasa wewe unakwepa sisi kwamba la salahu makan, hana yeye makan, alafu wathibitisha huku kwamba ni makanu na adami. Sasa si urudi kwetu tu utakakwepe nani ya masufi. Tukisema amrun adami, kwa maana ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala anayojua yeye mwenyewe. Tunafahamiana, hiyo ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana amrun adami. Na haya wameyataja wanachuoni kwa sababu ya zile falsafa za hawa katika kuwajibu, lakini mambo hayakuwepo kwa salaf, na ndio maana baadhi yao wanasema kujiepusha na akwali kama hizi ndio bora. Tunafahamiana, kwa sababu hata mtu ukisikiza pia uelewi. Kuna watu akisikiliza upe wake unafika mwisho amegota kabisa, haelewi. Sasa amrun adami, kitu ambacho hakipo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, sio amthibitishe kwamba yuko juu ya arshi, uwepo wake ukoje hatujui. Tunafahamiana, ndio amru jihatun, aljihatu ambayo ni amrun adami. Tunafahamiana, wa huwa ma fawqa alalam, nayo ni ile ambayo yuko juu ya walimwengu au ulimwengu. Falaisa hunaka illa Allah wahda, huko juu ya arshi huko hakuna isipokuwa Allah peke yake. Fa idha qila innahu fi jihatin bihadha al-i'tibar, pakisemwa hakika Allah yuko katika upande, yani ana upande Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maelezo haya, fahuwa sahihun, hilo ni sahihi. Wa ma'nahu annahu fawqa al-alami haythu intahat al-makhluqat, na maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya ulimwengu pale wanapokomea viumbe wote, na maana juu ya walimwengu wote. Fahuwa fawqa al-jami' alin alayhi, yeye yuko juu ya wote, viumbe wote yuko juu yao. Ala kulli hal. Na akasema wanufatu lafdhi aljiha, na wale wanaopinga lafdhi la jiha kwamba hana upande Allah, alladhina yuriduna bidhalika nafya alulu, ni wale ambao wanakusudia kwa hilo kupakandao ulu. Anasema wanufatu lafdhi aljiha, na wale wanaopinga lafdhi la jiha, ukisema kwamba Allah hana upande, Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin, wala hana upande, Asema hivi, alladhina yuriduna bidhalika nafya al-ulu, wanalolitaka kwa hilo ni kukataa ulu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hayuko juu. Yadhkuruna min adillatihim, wanataja katika dalili zao anna aljihati kullaha makhluqa, kwamba jiha pande zote zimeumbwa. Wa annahu kana mustaghniyan qabla aljihad, na kwamba Allah alikuwa amejitosheleza kabla ya hizo jihad. Wa anna man qala innahu fi jiha, na wanasema kwamba yeyote atakayesema kwamba Allah yuko katika upande, yani upande wa juu, yalzamuhu alqawlu biqidami shay'in min alalam, itamlazimu kauli ya kusema kwamba kulikuwa na uzamani wa kitu katika ulimwengu. Yani anakusudia kwamba wewe ukisema kwamba Allah na upande, hali ya kuwa upande umeumbwa kwa mujibu wa maelezo yao, kwamba wanasema jihatu siti zimeumbwa, sio kwamba kuna jihatul ulu ambayo ghairu makhluqa. Wao wanasema hivi, ukisema hivyo kwamba Allah ana jiha, utakuwa umelazimisha kwamba ni kiumbe, na Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza kabla ya kuumba hicho kiumbe ambacho ni jiha. Kwa hiyo utakuwa umelazimisha kwamba Allah hiki kiumbe hiki ambacho ni jiha kilikuwepo tokea zamani. Nafahamiana? Wallahu almusta'an. Au annahu kana anil jihati thumma sara fiha, kwamba yeye alikuwa katika upande kisha akawa huko katika upande huu. Wallahu almusta'an. Maneno ni mengi, lakini haya yamefungua maneno aliyasema hapa bwana mkubwa huyu, Allah muongoze, aliyasema Abu Ya'la na As-Sijzi. Sababu Abu Ya'la yeye alikuwa akiwaradi hawa, aende arudie, akarudie upya kusoma maneno ya Abu Ya'la katika kitabu chake hiki kiitwacho Al-Mu'tamad fi Usul ad-Din, na kadhalika risala ya Sijzi ila ahli Zubad fi raddi ala man ankara al-harf was-sawt. Akarudia maneno, aanzie mwanzo huko, chanzo ni nini? Wao wamethibitisha tena, wametaja dhati, lakini sasa muda umeisha, muda umeenda sana. Na hapa yeye ameniuliza maswali, tuwafikun, tumalizie maswali yake, sababu hatuna muda tena baada ya leo. Yeye maswali yangu hajanijibu, kavigiza virigiza huko kwenye fauka, kavirigiza, akasema mimi nimethibitisha kwamba Allah kuna malaika tu, mambo alishamwambia. Mimi sikusema hivyo, ananisingizia bwana Ayubu. Sikusema hivyo. Na fi akasema yeye fi na maana nyingi, lakini hapa ni dharfia, uongo, hapo ni istila. Kadhalika akasema kwenye swali la kwanza nimemuuliza, nikamwambia umekubali sasa, unasemaje kuhusu akwali za wanachuoni zilizokusomea? Akasema sio sina shaka, bali sina hata chembe, yani ile chembe ya kushtuka labda kwamba bana nimekubali hizi kauli na msimamo wako potofu, na mfano maneno kama hayo ndio kayaleta. Kwa ufupi maswali yamemshinda, lakini sisi tuendelea naye hivyo hivyo, sababu atazungumza tena, yeye hana subira, akizungumza atazungumza, na sisi akizungumza tunazungumza inshallah mpaka atakapotaka Allah Subhanahu wa ta'ala kuhukumu jambo letu hivi. Sasa bwana Ayubu ameuliza maswali hapa. Swali la kwanza aliloniuliza bwana Ayubu, asa maswali haya bana hata Mahmudi anaweza kuyajibu. Huyu muadhini huyu Mahmudi anaweza kuyajibu, mtu yeyote hapa anaweza kuyajibu ambaye amesikiza darasa, bali hata watu wa mitaani wanaosikiliza hao wanaweza kujibu maswali yote. Anasema hivi, bwana Jamada, kwa namna tulivyo, kwanza ananiwekea njia ya kujibu swali lake, msikilizeni alivyokuwa ana matatizo huyu kijana. Bwana Jamada, kwa namna tulivyokusikia kwenye madai yako ya kumjalia umahala Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa dhati yake, na kushadadia madai yako hayo kwa kuleta talbisi kwenye mazungumzo yako kupitia aya mbalimbali zitokazo katika Qur'ani tukufu ambazo kwa mujibu wa wanawachuoni waliofasiri hawajafasiri kwa madai yako wewe. Swali linaenda, je, ni salaful umma gani wa alqurunul mufaddala aliyesema kuwa Allah yuko sehemu ya juu kwa dhati yake? Tushamjibu, tushakujibu na Ayubu. Sikiliza hiyo audio kuanzia mwanzo. Al-Imam Sijzi, tumewataja maulama wengi hapa, atawarejea huko salafu gani hapa. Sijzi mwache, Al-Imam Al-Muhasibi, Al-Imam Ad-Darimi na wengineo, warudie huko. Swali la kwanza tushakujibu, warejee hao, sikiza audio yetu vizuri. Ile ya pili alikataa, ndio maana ameuliza maswali ndio maana kauliza maswali, asingeuliza tena. Swali la pili, kwa maelezo uliyoyatoa ya Imamu na Abu Nasri As-Sijzi kuwa anathibitisha kuwa eti Allah yuko juu kwa dhati yake na kuwataja baadhi ya salaful umma kama Sufyan Ath-Thauri na wengineo, na wewe Jamada bila kutafuta ithbat ya maneno hayo nawe ukiyategemea hapo, Je, ni salaful umma gani pamoja na khalaf katika wale waliokutajwa na Imamu As-Sijizi aliyethibitisha, aliyesema kuwa Allah yuko juu ya arshi kwa dhati yake? Usema swali ya kitoto hayo, swali ya kitoto kabisa. Sasa tushakusomea hapa, wala waliotaja Imamu Sijizi na wengine ambao wametaja Imamu Dhahabi wamethibitisha, bali al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala amesema katika maneno yake, wa innama rawa anhum bil ma'na, amepokea hili kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bidhatihi fawqa al-arshi, na ndivyo maana yake. Rejea katika maneno uliyosoma siku ile, alafu sirudie tena kusema kwamba min kaisihi, hakuna kaisihi, ni kisihi. Sawa? Maka amechucha mara hii, amechucha sana, lakini ndio angawa tumsamee. Amekosea kweli kweli. Alikuwa hajali, yani anasoma tu, anasoma tu. Si kwa sababu nilimsamee mara ya kwanza na ya pili, basi asoma wala arudi nyuma. Akasoma ibara huko, twende, alimradi amjibu Hassan Jamada. Bwana Jamada, swala tatu. Pale ulipoleta madai yako kuwa Allah yuko juu ya arshi kwa dhati yake na arshi nayo iko juu ya mbingu saba, kwa kuwanakili baadhi ya wanawachuoni kama Abul Hasan al-Ash'ari, kwa ufahamu wako wa kujalia ujuu ya arshi dhati ya Allah, na kama hivyo ulivyofanya tayari tumeona, na kama hivyo ulivyofanya tayari tumeona kuwa Allah chini yake kuna arshi. Kwa maana hiyo ina maana Allah anapakana na arshi. Je, Allah ana mpaka? Na kama Allah hana mpaka, kwa madai yako bwana Jamada kuwa Allah yuko juu ya arshi na chini yake Allah kuna arshi, je, Allah ana chini? Swali hilo mushabbih ndio tuliyosema yale. Sisi tutasema bila kaif, Allah yuko juu ya arshi, yani maswali yake ni mepesi, wala sianze kutafuta hizo akwali, nishamsomea yote haya. Tutasema Allah bila huwa ala al-arsh bila kaif, kwa namna ambayo hatujui. Tunafahamiana kwa mambo tumetaja haya mambo ya haddi na nini yanategemea na unazungumza na nani. Tunafahamiana. Al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi ashatoa mzozo huo tayari. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala al-arshi bidhatihi bila kaifin, pasi na namna. Swali la nne, Bwana Jamada, kwa madai yako ya kuitakidi kuwa Allah yuko sehemu fulani au mahala fulani, asema na ukatinda tena, akanishereheshea ukatinda, akasema tunaitumia si watu wa pwani, kwa hiyo mimi mtu wa bara sijui. Ukatinda, kutinda ni kukata, bali naye amesema uongo. Yeye akasema ni kung'ang'ania, na wazee pale wakawa wanamsaidia kwamba kung'ang'ania si nini. Kuna mzee mmoja ana kiherere hapo anajitiatia kwenye mjadala huu, eti ana kiherere kwa si mzee nani, Allah muongoze. Akizungumza na yeye unasikia sauti, na si ndio yuko peke yake hapo, usikia sauti yake na C na namba C, kama swali ndio kusikia huko. Kwa hiyo ukakata, ukatinda kwa kukata kata kata, kwa Allah yuko huko tu. Swali, je, kabla ya kuumbwa sehemu na kabla ya kuumbwa upande wowote katika pande sita, Allah alikuwa wapi? Na aliona nini huko alikokuwa mpaka akaumba arshi, akaja kaa juu ya arshi baada ya kuiumba? Swali la mushabbih pia hili. Tushaeleza yote hayo. Anauliza maswali anajigonga mwenyewe tu. Yeye anauliza kwa mujibu aliyozungumza na nukuu zake. Sasa Allah Subhanahu wa ta'ala amesema Allahu fawqa al-arsh, Allah yuko juu ya arshi, na sisi tunathibitisha hilo. Haya mengine hayatuhusu bwana Ayubu, ya kwamba Allah alikuwa wapi kabla ya kuumba hayatuhusu mpaka tuthibitishie. Tunafahamiana? Tulijibu hii swali kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala kana qabla, tuangalia hadithi inshallah, kwamba Imam Bukhari rahimahullah ta'ala anasema kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu, alikuwepo Allah Subhanahu wa ta'ala, hakuwepo kitu chochote kabla yake. Tufahamiana? Wa kana arshuhu ala alma, na ilikuwa arshi yake iko juu ya maji. Kwa hiyo arshi yenyewe hatujui ameiumba lini. Tunafahamiana? Kwa hiyo swali lake asituulize tena swali hili la kijinga na la kitoto, sababu Imamu Darimi anasema haya maswali wanauliza wanawake na watoto wadogo na wale wasiokuwa na hoja, ndio wanauliza maswali kama haya yasiyokuwa na maana, kwamba eti aliona nini huko mpaka akatoka akaenda juu ya arshi. Taqillaha ya Ayub, maneno yako ya kufru. Swali la tano, kwa mujibu wa hadithi Iliyokuwa sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu yuko kati ya anayeswali na kati ya qibla, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum fa innahu yunadi rabbahu, asema fa inna rabbahu bainahu wa baina alqibla. Swali kwa madai yako Bwana Jamada kuwa Allah yuko juu ya arshi, kwa kuona kwamba Mwenyezi Mungu kasema Arrahmanu ala al-arshi istawa na aya zingine mfano wake. Swali, anarudia tena, swali kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahihi, anapoteza hapo. Je, huyu Allah yupo juu ya arshi ama Allah yupo kati ya anayeswali na kati ya qibla? A namba A hiyo. Sasa sisi tushafafanulia yote haya. Hii hadithi haijaja leo, wamepokea salafu salih, na hii hadithi inalahikishwa na zile ayat zilizokuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sifatuhu taliqu bijalalihi. Acha kuchanganyikiwa Bwana Ayubu, sifa zake Allah zinalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akielezea kwamba baina yada musalli, haikanushiki kwamba yuko juu ya arshi, kama vile anavyoshuka mpaka mbingu ya dunia, haikanushiki kwamba yuko juu ya arshi, kwamba amegura kutoka kwenye arshi. Sababu kama maswali alikuwa anasema, je, Allah anatukutika? Ukisema Allah anahama, je anatukutika? Anashuka. Kwa hiyo Allah anatukutika. Usimfananishe Allah na viumbe kwamba kushuka kwake au kuwa baina ya anayeswali na kibla kwamba ndiko kama wewe unavyokuwa hivyo mbele. Jambo haliko hivyo. Ndio maana siku yetu kwamba mfano kwamba jua liko juu yetu, na unaweza kusema jua liko pamoja na mimi na hali ya kuwa liko juu, sio? Na mfano wa haya wa hakadha. Tunaendelea na swali la A hiyo. B, ukituambia Allah yuko juu ya arsh, je, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema urongo? Hajasema uongo, ni kweli. Haya, C, mzee mmoja sasa akamwambia kuna C. Ili swali hili mzee Mkombaragwa yupo? Huyu mzee mwenzako utamjibu wewe. Yeye anasema hivi, kwa sababu mimi mzee huyu hasihusiani naye mjadala, mimi naongea na Ayubu. Kwa hiyo Ayubu aliposhakizwa na mzee akamwambia aniulize hivi, huyo huyo Allah akishuka akaja kati ya anayeswali na kati ya kibla huko juu, anamwacha nani? Anauliza hivyo huyo mzee asiyejitambua. Anauliza hivi sababu na yeye ashamezwa fikra za Ayubu. Kwa naye akauliza hivi. Sasa mzee Mkombaragwa atalijibu. Mzee bwana, kwa mujibu wa darasa zetu hizi, wewe wasemaje? Maki anasema, yeye anasema hivi, katika watu wa Pongwe nakuwa na mtu mmoja tu, yule muuza kanzu ndiye aliyenishakiza kuja kumjibu. Mwanzo alisema Ibn Taymiyyah ndo amenishakiza, sasa hivi kwa sababu ameshindwa hoja anadai kwamba yule bwana ananipa maneno na ananishakiza kuja kumjibu. Uongo. Sasa yeye ni kumthibitishia kwamba mzee Mkombaragwa na yeye yupo, na mzee nani? Mzee Msham yupo, mzee Abu Ilham hapo yupo, mzee Mkwizu yupo, mzee wetu pale yupo. Wapo wazee wengi tu wapongwe hapa, sio kama wewe una wazee wawili sijui alafu wadai kwamba nina mtu mmoja wapongwe, si kweli. Ehe, mzee bana unasemaje bana? Ngoja mzee amjibu swali. Mzee huyu anaonekana Ayubu. Alafu tuone mukawama al-sunna.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama baad, hili swali alilouliza mzee mwenzangu kwamba Allah akitelemka akiwa anawaja katika swala huko juu anamwacha nani? Labda ni mnasihi tu, ni kunasihi wewe mzee uliouliza swali hili kwamba watu kukaa kwenye meza kuzungumza si mchezo kama mnavyofikiria ninyi. Hii ni dini, na kama ni dini haiendewi hivyo kijahali jahali hivyo, natakiwa msome. Mmeshaambiwa kwamba Allah yuko juu na yuko kwa dhati yake. Kwa hiyo ukiuliza kwamba huko juu, wewe utajiandaa, sijui utaomba ufe ili uende, kwamba bora tuna swali yuko hapa tunaye, huko hakuna mtu, uende utakwenda kukong'otwa. Yupo, yupo. Kwa hiyo ukitaka kuingilia mambo haya, pamoja na kwamba msafara wa mamba Na vikenge vimo. Sasa achia maswala haya kwa wenyewe. Barakallahu fikum.
Jazakallahu khairan. Ili swali mzee ashalijibu. Nafikiri mzee ashamsikia kama atamsikiliza huko kwamba amejibiwa. Kwa hiyo mzee pia inabidi awe mpole. Ayubu akiwa anazungumza asimshakize. Sisi hapa tukiwa tunazungumza hakuna anatushakiza. Hapa mimi nazungumza na Ayubu. Allah muongoze. Hao wazee wake wanamshakiza shakiza hawa. Takiwa wawe na adabu katika mjadala. Alhasil, sisi tunachomnasihi bwana Ayubu inatakiwa asome vitabu vya Ahlus-Sunna, hao waliotangulia hao, ili aache kuchanganyikiwa. Hilo ndilo lilomgharimu. Na mfano wake wakiathirika na vitabu vya mafalsafa vinawaathiri kama hivi, akili zao zinakuwa zinachanganyikiwa. Na ndio maana Imam Shafi akasema maneno yale niliyotaja kwamba nilikuta jambo ambalo sikulidhania kwa ahlul kalam, na kweli huwezi kulidhania, yani akili zao zinapotoka kabisa, kila ukizungumza waelewi, la yafqahuna haditha, wallahu almusta'an. Lakini pia Ayubu asidhani kwamba hii mjadala ni mechi ya kumpandisha daraja, maana yeye anafurahi kweli kweli kusikia anavyosemwa hivi. Hii si maadili ya Uislamu. Wewe inatakiwa ukae chini usome vitabu vya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kuanzia mwanzo, na uangalie, je, huyu mwanachuoni anapozungumza maneno haya kama Imamu Sijzi, Abu Ya'la, anakusudia nini na huko mwanzo ameanzaje? Usichukue vipande vipande vile, angalia huko mwanzo alianzaje na makusudio ni nini, na ahlul ilm wamesemaje kuhusu maneno kama haya. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo jambo tunalifanya ikhwa na ndugu wanaotusikiliza, watu wasio kadhani jambo la mchezo, wala kwamba tutakusudia kutafuta umaarufu kwenye mambo haya. Wallahi hatuko hivyo. Sisi tunakusudia kuithibitisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ulu, na ndio sifa kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema Allah hayuko sehemu yoyote, yani la makana lahu, bimaana almakan aladami alladhi laysa bimakhluq, hiyo ni firia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni dhambi kubwa sana, inakutoa katika Uislamu, kwa sababu unakuwa ushadai kwamba Allah hayupo kabisa. Kwa hiyo bwana Ayubu amekuja na itikadi ambayo hata Wakristo hawana wala Mayahudi hawana, hata Firaun alikuwa hana itikadi hiyo, pamoja na kujiita Mungu yeye. Alikuwa Nabii Musa alayhi salam akimwambia Allah, Mola wangu yuko juu, na ndio maana alikuwa akidai kwamba mimi nataka nipande huko juu nikamuone Mola wa Musa anayedai kwamba yuko huko juu. Kwa hiyo bwana Ayubu amekuja na itikadi mbovu mbaya ambayo naamini hata mashehe zako wa Tanga hapa hawana hiyo itikadi, waitoa kwa watu wa mitandaoni huko, kadhalika kwenye vitabu vya Ahlul Batil na wale ambao wamepata zaigh. Kwa sababu ya ubishi wako na kutafuta umaarufu ukaja na mada hii, na itakugharimu, na biidhnillahi sisi hatutokuacha. Ukizungumza kesho mfano ukazungumza mada hii, inshallah tunapo uhai kama Alhamis na Ijumaa nitakuwepo, nitazungumza. Yani wewe wajua kwamba ukizungumza nina wewe mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala kuhukumu jambo letu hili. Nas'alullah bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kuna karatasi imekuja hapa, sijaisoma, afwan. Bwana Ayubu anasema hivi, anavyosema kuna ayat mutashabihat, anakusudia aya zipi? Je, hizo aya zipo kweli katika kutafsiri aya za Qur'ani? Na wanachuoni wamezigawa aya katika tafsiri aina ngapi? Ala kulli hal, ni masala ambayo yanataka bahthi nyingine insha Allah. Lakini Ayubu yeye zimemtatiza yeye hizo aya za sifa, anasema mutashabihat zimemtatiza yeye, nitajia muda ili jambo. Allahu ta'ala a'lam. Na maswahaba wanapo kwamba amiruha kama jaat, si kwamba hawajui maana zake kama anavyodai Ayubu. Hawakuwa wajinga wa kuitojua Qur'an, bali wao haizikupita aya 10 isipokuwa walijua maana yake na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba maswahaba walipita hivyo hivyo kwamba hawakuzijua maana zake.